Hapa nyumbani kabisa kwa Chino Wanaman hapa bana, ndo Wanaman HQ bana. Hii ni nyumba mpya kabisa ambayo Chino ameweza kuizindua tena maeneo ya Mbweni huku. Of course bana, huku ni unyamwezini sana bwana, as kama unaweza kuangalia mazingira huku bana, so kinyonge yani, amekaa vizuri kabisa ni so mimi nataka bana niingie humu ndani nifanye kama tour fulani hivi ndogo, afu nikutembeze baadhi ya maeneo yaone, uone na wewe kweli namna gani ambavyo muziki wa Tanzania unalipa bana. Hapa ni nyumbani kwa Chino ndo Wanaman HQ iko hapa. Hebu tuangalie huku ndani. So ukiingia sasa hivi unakutana hii hapa. Umeona hivi ukiingia unakutana nao bwana, unakutana na kina Dogo Noma. Hawa ndo wenyewe wenye nyumba. Mambo mzima.
Poa.
Umeanza kufanya kazi na Chino lini wewe? Naona mdogo wangu ana haraka haraka kweli yani. So bana, ndio hivyo vitu vyenyewe tutakutana navyo humu ndani. Hii ni sehemu ya kupikia chakula na nini, dining. Kwa hiyo unaweza kuangalia namna wewe ambavyo mazingira yalivyo. Kusema kweli Chino bana kwenye hili ameweza. Chino bana kwenye hili ameweza bana. Ukiangalia hapa inaonekana ndo amehamia tu sasa hivi. Kwa hiyo baadhi ya vitu ndo kwanza kabisa anaanza kuvifanyaje? Kuviweka sawa. Lakini of course space ni ya kutosha, mjengo ni wa kutosha, ni mkubwa kabisa na nini. Sasa ukaangalia pia sehemu ni ya kutosha. Sasa hii hapa ni sebule bwana, hii ni sebule. Unaweza kuona kuna baadhi ya watangazaji pia wako hapa na baadhi ya watu wengine tofauti tofauti. Sehemu ni ya kutosha nini, tuko na Mchaga pia. Huyu Mchaga vipi?
Kama kaa tuko vizuri sana.
Bana, umejisikiaje kufika hapa kwa Chino?
Bana, mimi najisikia furaha. Nimpongeze Chino kwa mafanikio makubwa haya tunayaona hapa sasa hivi. Sio kitu kidogo kwa msanii kama Chino ambaye hajawa kwenye industry kwa muda mrefu sana, lakini amekuwa kwenye industry kwa muda mfupi, lakini tumeona mafanikio yake makubwa kupitia mziki wake. Kwa hiyo hiki ambacho tunakiona kinatuaminisha kwamba mziki unalipa, kinatuaminisha kwamba kipaji kinalipa, kinatuaminisha kwamba wazazi tuendelee kusapoti watoto wetu ambao wana vipaji, kwa sababu kipaji ni biashara, kipaji ni pesa. Hii ndio maana halisi ya hiki ambacho tunakiona hapa kwa Chino Kid.
Mziki una pesa.
Of course, yeah.
Brother, shukrani.
Pamoja.
Bana, nilikuwa napiga story na Mchaga OG bana, naye yuko ni miongoni mwa watu ambao wamefika hapa na nini. So hii ni kama ilivyo hapo awali kabisa ni sebule. Yo, unaweza ukaizoom hii picha. Hii ni picha ya Chino na mama yake. Hii ni miongoni mwa picha ambazo Chino aga anapenda sana kuziweka. Na hapa nyumbani ukiingia sasa hivi unakutana pia na nini? Picha ya Chino pia. Hii sijafahamu, kuna picha yake pia nyingine hapa. Kuna nyingine pia hapa juu ipo. So kusema kweli pametulia yani. Ukiingia huku, hebu njoo kwanza kutotoka kama tutatoka nje kidogo. Kinakuwaje? Fresh eh? Sehemu pia humu ni za kutosha, ziko nyingi. Kama nilivyokuambia hapo awali, sehemu ni za kutosha na nini. So huko pia kuna maeneo mengine mengi tofauti tofauti ya kuendelea. Sasa tupande huko. Sasa tupande huko juu, sasa tupande huko juu. Chino. Inakuwaje?
Safi mzee.
Tuko vizuri?
Kwa vizuri.
Bana, mjengo ni wa kutosha.
Shukrani.
Nazunguka siumalizi. Una maana gani? Chino, huu mjengo una maana gani kwenye maisha yako?
Huu unamaanisha kubelieve kwa Mungu au sio bwana? Na kutokuwa na haraka maisha.
Sasa.
Yaani ukiwa mvumilivu Mungu ana maana yake, ni time yako ikifika unajikuta unafanikiwa mpaka watu wanashangaa, wanaona huyu jamaa vipi?
Sasa.
Jana tu sasa hivi yuko hapa au sio? So hiyo inatokana na uvumilivu. Mimi nimeaso miaka mingi. Miaka mingi hakuna mtu anayejua nimeaso kishenzi. Wanaonijua ni wale ambao walikuwa wananiona kipindi na aso. Yeah.
Sasa kwa lugha nyepesi kwa mtu ukitaka kumwambia mpaka kufikia mafanikio haya, Chino ameaso kwa muda gani hasa?
Miaka mingi sana. Mingi, mingi. Mingi mno. Yes, yeah.
La mwisho kwa kuambia watu ambao wanakutazama sasa hivi na mafanikio haya na wasanii ambao kuna watu wanasema bana Chino bana itakuwa zile bana kuna namna fulani bwana anazibadilisha sana mijengo, akitoka huko anaua hapa tena, lakini inakuwa ni mikali zaidi. Lipi la kuambia?
Mimi napenda kuishi vizuri tu. Nimepata shida sana, nimeishi maisha ya kinyonge miaka mingi. Kila siku narudia mimi nimepata na furahia tu kwa sababu sijaua, sijachinja, sijamuibia mtu au sio bwana, sijafanya kitu ambacho sio sahihi kwenye jamii au kwenye nchi yangu. So naumia, nacheza kila siku kwenye mavijiji huko manini, kwa acha nifurahie maisha.
Sio. Naambiwa shingoni Chino ameweka kama milioni 200. Brother.
Vipi bro?
Bana, miongoni mwa familia ya Chino bana.
Shwari.
Leo Chino na ugeni wa kutosha leo, kwanza ukaangalia hivyo ni wa kutosha na nini, kwa hiyo vitu ni vingi. Twende bana, ngoja nikuingize studio sasa, upaone katika huu mjengo bana. Chino pia ana studio yake ya ndani. Ana studio yake ya ndani. Yeye bana, kama nilivyokuambia.
Sana. Yes. Yeye ndo alonipa Jibela, yeye ndo alinipa Zuma na bila kumpa shilingi 10 mkononi. Unajua, yes, sijawahi kumlipa hata 100. Na ukiangalia Jibela ndo nyimbo ambayo ilifanya hata watu wengine wakaifanya.
Sijawahi kumuona ukimmention au kumtaja, lakini imekuwa inasemekana ni mtu ambaye ulifanya naye kazi kitambo way back. But I don't know kwa nini mimi nitakuwa against wewe kidogo kwa maelezo yako hapo unavyozungumza. It's like unazungumza vitu unaelewa, na mashabiki ambao wameanza kukufuatilia wengi
Kwa hiyo hiyo dogo maybe kuna mabrothers ambao wengine so unakutana wewe unapiga mapana, kwa hiyo hivyo ndio nilivyomgundua. Kutokana na familia unaona kama mzee wako na mzee wanakuwa tena wanakuja huku, kuna vitu vingine vinakuwa vingi. Yes. Kwa hiyo ona hiyo sawa, kwa sababu hizi ni levels, ni levels za kimuziki.
Talking about mzee, I think from au sio? Kwenye caption yako ndefu ambayo uliandika kwenye achievement yako ya Wana King, kuna lines zilionekana ni kama una
Nishamtagi mara nyingi, nishaongea sikuwahi kumtaja kwenye Zoma. This time nitajifunza kwa sababu Zombi pia naye ana mchango mkubwa kwenye mimi sana. Yes. Yeye ndo alonipa Jibela, yeye ndo alinipa Zuma na bila kumpa.
Bongo Trendy TV.